Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika ambao tumetoka kuutazama siku ya leo katika uwanja wa Mkapa, basi ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USM Alger kutokea katika nchi ya Algeria, ambapo mchezo huu ni mchezo wa mkondo wa kwanza ambao umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kupoteza kwa bao 2-1, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine kutakuwa na mchezo wa marejeano kule katika nchi ya Algeria. Kwa upande mwingine tumeweza kuishuhudia mechi hii ilikuwa ni mechi ya kibabe kweli kweli, kwa sababu tumeweza kuishuhudia klabu ya soka Yanga ikiwapa upinzani klabu ya USM Alger, huku USM Alger wakiwapa upinzani klabu ya soka Yanga. Ndio maana wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-1, ambapo kwa upande wa goli la USM Alger lilipatikana katika kipindi cha kwanza dakika 32, Aymen Mahious alipatia klabu hii bao la kuongoza. Lakini kipindi cha pili kupitia kwa Fiston Kalala Mayele akipokea pasi safi kutoka kwa Mudathir Yahya akaweza kuipatia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la kufutia machozi na kuifanya Yanga kuwa goli 1-1 dhidi ya USM Alger. Lakini haikuchukua muda mrefu, dakika ya 84 kupitia kwa Ismail Meril akaweza kuiandikia klabu ya soka ya USM Alger goli la pili na kufanya matokeo kusoma bao 2-1. Kwa sasa Yanga ili kuweza kutoa ubingwa huu wa Afrika kule katika nchi ya Algeria wanatakiwa kushinda goli 2-0, kushinda goli 3-1, yani wanatakiwa kufunga magoli mawili zaidi kuliko ya magoli haya mawili ambayo wameyashinda USM Alger. Kwa hiyo Yanga wana kibarua kizito kwenda kusawazisha makosa yao kule katika nchi ya Algeria. Mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na USM Alger kumalizika kwa USM Alger kushinda bao 2-1, tukianzia kwa meneja habari wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga ndugu Ali Kamwe, kwa upande wake ameweza kuzungumzia mechi hii kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameweza kuandika maneno yanayosema hivi: pongezi kubwa kwa wanachama na mashabiki wetu kwa kuja kwa wingi ndani ya uwanja wa Mkapa. Historia imeandikwa. Pengine huu ndio mchezo uliohudhuriwa na mashabiki wengi zaidi tangu uwanja wa Benjamin Mkapa ulivyoanza kutumika. Tumepoteza mchezo, lakini hizi dakika 90 za kwanza, bado 90 nyingine za kupambana kule Algeria. Rekodi yetu kwenye mechi za ugenini inatupa nguvu ya kuamini zaidi. We are Young Africa Sports Club, hii bado haijaisha wananchi. Huyo ni Ali Kamwe akizungumzia mchezo huu kumalizika, anasema bado kwa upande wao haijaisha mpaka waelekee kule katika nchi ya Algeria. Lakini kupitia kwa meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Ahmed Ali, mara baada ya Yanga Sports Club kupoteza, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kujiposti yeye mwenyewe, kisha akaandika hivi: kiko wapi? Hapa akiuliza baadhi ya mashabiki kiko wapi hiki ambacho kimeweza kutokea. Lakini haikuishi hapo, meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi akaendelea kusema hivi: kipi kimekuuma zaidi mwana uto? Unyeshewe mvua, kumwagiwa maji ya washawasha, kuruka ukuta ama kufungwa? Huyo ni Ahmed Ali akiwauliza mashabiki wa uto kipi kimemuuma zaidi, kunyeshewa mvua, kumwagiwa maji ya washawasha, kuruka ukuta ama kufungwa. Kwa hiyo wewe kama ni mwana uto au mwanafamilia ya michezo, nenda kajibu hapo eneo la comment hiki ambacho ameweza kukiuliza ndugu Ahmed Ali. Lakini kupitia meneja habari wa kikosi cha Yanga Haji Sunday Manara, kwa upande wake ameweza kusema hivi: alhamdulillah, hapa akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa haya matokeo, kisha akaandika hivi: inaumiza lakini ndiyo football ilivyo, but we have another 90 minutes kule Algeria. Tusikate tamaa kwenye soka, twendeni kishujaa bila uoga na lolote linaweza inshallah. It is not over until it is over. Huyo ni Haji Sunday Manara kwa upande wake akiwapa moyo mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.